Bila shaka basi utakuwa na taarifa za ujio wa kocha mpya ambaye tayari amekwisha kutua. Tayari mnamtambua wanasimba, mnamjua kocha wenu Zalon tayari ambaye amekwisha kutambulishwa rasmi, sio tetesi tena bali imeshakuwa. CV zake pia tumepata kukuletea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV, lakini bana haitoshi kabisa. Unaambiwa huyu kocha ni fire. Achana na ubora wake wa kufundisha kandanda la kuvutia ndani ya kiwanja, huwa namkumbuka zaidi Zalon akiwa na klabu ya Wando Agosti pale Angola. Kocha huyu alifanya klabu hii kuwa tishio katika michuano ya kimataifa kwa sababu alisuka kikosi imara ambacho kilikuwa kinapambana ndani ya dakika zote 90 bila kuchoka. Mwaka 2018 mechi ya robo finali CAF Champions League walikutana na upinzani mkubwa sana pale Lubumbashi kuanzia nje ya uwanja, lakini kocha huyu aliwaambia wachezaji wake lengo lao ni moja tu, kuvuka hatua hii na kufanikiwa katika mechi ambayo dakika 90 kwao zilikuwa mlima mrefu kuupanda. Lakini wengi wanasema hatofanikiwa Msimbazi, nakataa kabisa hili. Hilo ni kama tu atapewa mahitaji yote muhimu atafanikiwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Huyu ni kocha ambaye soka la Afrika alitambua vyema, ndio maana sio ajabu kusikia kapita katika timu kubwa tupu hapa Afrika. Kwa sasa mafanikio yake ndani ya wekundu wa Msimbazi yameshikiliwa na uongozi wa klabu hii. Jambo muhimu ni kumpa mahitaji yote atakayo yahitaji ndani ya kikosi chake, na mashabiki wamuunge mkono kocha wao, hakika watafanikiwa kwa pamoja. Kwa hivyo msimweke mbali, achaneni na maneno ya kusikia. Cha msingi tu basi mvuteni karibu. Maana huyu ni kocha wa makombe, ambapo klabu ya Simba imeshamtangaza kocha huyo Zorani Muki ambaye ana umri wa miaka 60, ambaye yeye ni raia wa Ureno, kuwa ndo kocha mkuu kwa mkataba wa mwaka mmoja peke yake. Muki ametokea klabu ya AI Tai ya Saudi Arabia, lakini amewahi kuzinoa CR Belouizdad ya Algeria, Wydad Athletic Club ya Morocco na pia Primeiro de Agosto ya Angola. Malengo aliyopewa Mreno huyo ni kuhakikisha anarejesha ubingwa wa ligi kuu pamoja na kuifikisha Simba Sport Club nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hivyo ni cha msingi tu ni kumkubali mashabiki, kuachana na maneno ya upande wa pili. Hawawezi kamwe kumsifia. Tunajua hawa watu kwamba ni wapinzani. Hapa nazungumzia upande wa pili wa Yanga. Kwa hivyo chochote mtakachokutana nacho basi msikiamini, ziangalieni CV zake, uwezo wake, and then mtatambua vyema kwamba ana uwezo gani na kumpa nafasi katika mechi ambazo ataanza kuzinoa hivi karibuni. Endelea kuifuatilia Dream Online TV. Naitwa Rehema Kavishe, Ngosi tukaa na sisi kwa habari nyingine kadha wa kadha.